Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala yetu. Makala ni ya mawimbi ya wiki. Yapo mengi yale ambayo yameweza kutendeka wiki hii nzima. Maswala mazima ya kesi ya naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua bado inaendelea katika mahakama ya Milimani. Ili tuweze kutoa taka katika masikio yetu tuweze kujua hayo na mengine mengi kisheria, ninaye wakili Shadrack Wambui, karibu sana.
Na shukran sana Zablon kwa mwaliko na kwa kujifikisha hapa Milimani Law Courts ili tuweze kujadiliana. Nashukuru.
Asante. Tuanzie hapa pambichi zaidi. Hii kesi ya Gachagua hadi kufikia sasa imefika wapi, ili mtazamaji wetu aelewe akiwa nyumbani?
Naam, leo tarehe 24 mwezi wa Oktoba mwaka 2024, leo asubuhi tulikuwa tunatarajia uamuzi kutoka kwa mahakama ama mwelekeo kutoka kwa mahakama kana kwamba kesi zote ambazo zimewasilishwa mahakamani kwa sasa zimefikia takriban kesi 20 ambazo zimewasilishwa hapa zitaweza kuunganishwa pamoja ili ziweze kusikizwa na kuamuliwa zikiwa pamoja. Kwa hivyo kufikia sasa leo asubuhi tumeona majaji hawa watatu wakiongozwa na Mheshimiwa Jaji Eric Ogola akija na zile mwelekeo ama kutuletea mwelekeo na akatueleza ya kwamba kuanzia sasa kutakuwa na vikundi viwili vya wale ambao wamewasilisha kesi zao katika mahakama yetu. Kikundi cha kwanza kitakuwa kikundi cha wale watu ambao waliwasilisha karatasi zao mahakamani wakipinga taratibu zilizowekwa pale katika bunge letu la taifa kuhusu mswada wa kumng'atua Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka mamlaka yake. Haya, pili, kuna kundi la pili ambalo la watu ambao waliwasilisha kesi zao baada ya mswada wa kumng'atua Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka mamlaka yake kufanikiwa pale katika bunge letu la Seneti. Kwa hivyo sasa kuna makundi mawili ambayo yametofautishwa hapa mahakamani ili tunaposonga mbele mtu ajue ako kundi gani. Naam.
Kuna wale ambao katika hii tasnia ya wakili wanasema you are senior. Sasa hapa nazungumzia kuhusu jina lake lanitoka, Omari alisema kwamba hii kesi inaweza zidi miaka kama mitatu. Msimamo ule pengine ni nini kinaweza sababisha hii kesi iweze kusalia hadi miaka 3 kabla haijaweza kuamuliwa?
Naam, haswa lazima watazamaji na wasikilizaji waelewe ya kwamba hamna muda ambao umetengwa kikatiba ambapo kesi hii ama kesi zingine zinazohusu pengine kung'atuliwa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka kwa ofisi zitasikizwa. Na ni muhimu sana tuweze kulinganisha. Unapolinganisha kesi hii na ile kesi ambayo huyu mtu yote ambaye pengine anaghadhabishwa na uchaguzi wa rais. Tuna makataa ya kikatiba ya kutulazimisha ama kutushurutisha ya kwamba kesi yoyote ambayo inapinga uchaguzi wa rais utasikizwa kwa siku zisizozidi 14. Ile ni amri ambayo imetoka kwa katiba. Aya, unapojaribu kupinga uchaguzi wa mbunge, yule pengine mwakilishi wadi ama pengine gavana ama seneta, kuna makataa ama kuna zile siku ambazo zimetengwa. Kesi ile inafaa isikizwe kwa siku zisizozidi miezi 6 katika katiba yetu. Lakini unapozingatia kung'atuliwa kwa rais ama naibu wake kutoka kwa ofisi yake, hamna mwelekeo madhubuti ambao umewekwa katika vipengele vyetu vya katiba. Kwa hivyo kwa sasa majaji hawa hawana kipengele chochote ambacho pengine wanakizingatia ili kuweza kuharakisha shughuli zilizoko katika mahakama yetu makuu. Utalinganisha pia na ule mchakato ambao ulikuwa pale katika bunge letu la Seneti na bunge letu la Taifa. Bunge letu la Seneti lilikuwa na siku ambazo zinafaa mwanzo hoja ile iweze kupendekezwa kutoka kwa spika wa bunge letu la Taifa mpaka spika wetu wa bunge letu la Seneti. Pili, kulikuwa na zile siku ambazo jopo ama bunge letu la Seneti lilikuwa linafaa liamue kupitia siku zisizozidi 7 waweze kuamua kama kana kwamba jambo hili ama uchunguzi wa madai yote ambayo pengine Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesingiziwa, mambo haya yatachunguzwa kwa kupitia pengine jopo maalum kutoka Seneti ama pengine Seneti mzima, ile kwa kimombo wanasema the plenary. Kwa hivyo kwa sasa hakuna uhakika hawa majaji watatu ambao wamechaguliwa watasikiza kesi hii kwa muda wa siku ngapi.
Nikidhani kwa mtazamo wangu, na nasema kwa unyenyekevu, ni kwamba nikidhani shughuli ya ama biashara ambayo imetuleta hapa katika mahakama yetu ndiyo ambaye itaweza kutupea mwelekeo ya siku, masaa, miezi ama hata mwaka hii kesi itakuwa hapa mahakamani. Ikumbukwe yule mdogo wa jaji mkuu wa taifa letu la Kenya, Philomena Mwilu mheshimiwa, alipokuwa anahojiwa na vyombo vya habari alisema ya kwamba kesi hii ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua itachukuliwa kama kesi zile zingine ambazo zinakuja katika mahakama yetu, kwa sababu watu wote ambao wanaleta madai yao mahakamani wanachukuliwa wakiwa sawa katika macho ya sheria. Kwa hivyo ni kumaanisha kesi zile zingine kawaida huwa zinachukua muda mrefu sana mahakamani. Hamna ile pengine wasiwasi wa kuharakisha mashtaka ama kesi ambazo zimewasilishwa hapa mahakamani. Na ndiposa unapata kuna kesi za miaka mwaka 2018 bado ziko hapa mahakamani. Kwa hivyo tukienda na kauli ya yule mdogo wa jaji mkuu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Philomena Mwilu Mbete, ni kumaanisha ya kwamba kesi hii si ya maajabu, ni kesi tu kama zile zingine na zitafuata tu taratibu zile ambazo ziko katika mahakama yetu makuu.
Hapo kwa Philomena Mwilu kulijitokeza swala jana na uamuzi ukaweza kutolewa ati kwamba yeye ana haki kikatiba kuweza kubuni jopo la majaji, jambo lile ambalo wale ambao ni mawakili wa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua alikuwa anapinga. Pengine na najua kwamba wao kwa upande wa wale ambao ni petitioners, ni kipi kile ambacho mliweza kukichukulia kutoka uamuzi ule? Na niliweza kumsikia Kibe Mungai akisema kwamba ataweza kuelekea katika mahakama ya rufaa. Pengine ni kipi kile ambacho hamkubaliani nacho katika uamuzi ule?
Naam, kufikia sasa kumekuwa na maamuzi mawili ambaye yanapeana mwelekeo tofauti haswa kuhusu swali la je, naibu ama yule mdogo wa jaji mkuu wa Jamhuri ya Kenya ana nguvu kikatiba kuchagua jopo ambalo litaweza kusikiza kesi hii ama hata kesi nyingine. Kwa hivyo kuna kesi ambayo iliamuliwa hapo awali na jaji mmoja ambaye anaketi katika jopo hili, Mheshimiwa Jaji Anthony Mrima, na akasema kwa kauli yake ya kwamba jukumu la kuwachagua majaji ambao wataketi katika jopo la kusikiza kesi hii ama kesi nyingine ni jambo ambalo ni jukumu limetwikwa kikatiba kwa yule jaji mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo jukumu hile aliwezi chukuliwa na mdogo wake akalitumikia ama akajaribu kulitekeleza jukumu lile. Haya, kufikia saa jana kulikuwa sasa kumekuwa na uamuzi mwingine tofauti, kumaanisha ya kwamba kufikia sasa basi na ukilinganisha na uamuzi ambao umetoka katika mahakama haya ya leo, ni kumaanisha ya kwamba yule mdogo wa jaji mkuu wa Jamhuri ya Kenya basi ana nguvu kikatiba kama yule mkubwa wake hayuko katika jamhuri hii yetu ya Kenya, ana nguvu kikatiba basi kwenda kuchagua jopo lolote lile ambalo litasikiza kesi hii ama kesi nyingine. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba unapozingatia vipengele vya katiba, majaji hawa wa mahakama kuu ya Kenya wana nguvu sawa. Wana nguvu sawa. Kwa hivyo wanaweza amua, mmoja anaweza amua leo shati niliyovaa ni samawati, mwingine akaamua shati niliyovaa basi ni nyeupe. Na wana nguvu sawa. Kwa hivyo lazima tuwe na nafasi ya koti ya kukata rufaa ama koti ya upeo zaidi maarufu kama Supreme Court, ambayo itakuja itupatie mwelekeo haswa ama mwelekeo rasmi ni upi. Huyu mdogo wa jaji mkuu wa Jamhuri ya Kenya ana nguvu kikatiba kuchagua ama kubuni jopo ambalo litasikiza basi kesi ambayo inaleta masuala tata ya kikatiba. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lazima tusubirie, tuwe wenye subra, tuweze kupatia mahakama ya upeo ama mahakama ya kukata rufaa nafasi ya kutuongoza, kwa sababu hapa inaonekana basi imekuwa ni soko. Huyu anasema hili, mwingine anasema lile, na wanaruhusiwa kikatiba.
Tuliweza kuona wale majaji wakiwalimbikizia lawama wale mawakili wa naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, ikisemekana kwamba wanajaribu kushurutisha mahakama. Jambo lile pia Mkenya anataka kuelewa, pengine majaji walimaanisha nini pale na ni kipi kile ambacho kilisababisha uamuzi kama ule.
Naam, unajua Kwangu mie nimekuwa na nafasi ya adimu sana na nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa uhai wakati huu. Kuwa hapa katika mahakama kuweza kufuatilia na hata kujijumuisha na wengine ambao wanajaribu kuitetea katiba, kwa sababu yule ambaye anatetewa si Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtu kama wewe na mimi, na yeye pia ataweza kulipa siku moja deni ya kifo. Kwa hivyo jambo ama matukio ya hapa mahakama si ya kumlenga sana Rigathi Gachagua, ni ya kulenga unajua vizazi vijavyo hapo miaka mingi, wajukuu na wajukuu hata wako ambao watakuwa pengine na nafasi ya kupigania unajua kiti kama hiki cha naibu wa rais. Kwa hivyo mie nimekuwa hapa, nimejaribu kufuatilia na kulisikiza na nikajua, nikaonelea, nikaona ya kwamba kumekuwa na ile tuseme temperatures kwa kimombo wanasema temperatures zimeenda juu sana. Watu kidogo semi zao zinaenda kidogo zinatoka katika reli ambayo tunafaa kuzungumza. Kidogo unaona heshima inatupotea pande zote za katika mahakama. Wale ambao wamewasilisha hoja mahakamani kidogo saa zingine wanazungumza na mambo ambayo yanakwaza majaji na pande ile ingine. Vile vile tumekuwa na watu ambao wako katika ile pande ingine ya serikali ambao wanazungumza mambo ambayo pia yanawakwaza majaji na yanawakwaza watu ambao wameketi katika pande ile ya ambao watu ambao wanaitwa petitioners, wale ambao wamewasilisha hoja mahakamani. Na pia kupitia uamuzi wa jana wa majaji kulikuwa na dai la kwamba kuna mambo mengine ambayo hayakusemwa na watu ambao wanawakilisha pande ile ya kupendekeza lile hoja mahakamani, lakini mambo fulani yamewekwa katika midomo yao. Kwa hivyo ni ile nikidhani ni mzungu anasema ni the heat of the moment. Ni ile watu kukasirika, semi zao zinatoka nje, lakini kwa yote 9, 10 nikidhani ni kusema ya kwamba kumekuwa na ile utaratibu, hamna watu ambao wamerushiana ngumi, ni kubadilishana tu maneno.
Kweli. Sasa tuzungumzie hili kiini cha kesi hii. Tuliweza kuona mahakama ya Kerugoya na mahakama ya huku Milimani waliweza kuamua na kuweza kusitisha kuendelea kwa hatua yoyote ile, pengine kama ya kumwapisha naibu wa rais mteule Profesa Abraham Kithure Kindiki. Na kumekuwa na ombi kutoka upande wa seneti wakiongozwa na wakili Profesa Ojienda wakitaka mahakama iweze kuamua kuhusu iwapo wataweza kuondoa ile kusema kwamba hawezi uamuzi ule wa Kerugoya na huku hivi Milimani. Pengine hapo mahakama itazingatia nini, na iwapo wataweza kusema kwamba imeweza kuondolewa ile stay order, je, ina maana kwamba Kindiki ataapishwa ama ni vipi?
Kwa kweli nia ama madhumuni ya mawakili wa seneti, bunge letu la seneti, bunge letu la taifa na mawakili ambao wanamwasilisha Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto na yule Profesa Kithure Kindiki Abraham, ni watu ambao wamekuja na nia moja, nia ya kwa lolote lile, ima fa ima, kufanya lolote lile liwezekanalo ili kutoa amri iliyotolewa na jaji ambaye anaitwa Richard Mwongo wa pale Kerugoya na jaji wa Nairobi anaitwa Chacha Mwita. Kwa hivyo hilo ndilo lengo lao ama ajenda yao katika mahakama yetu, kwa sababu wanapotoa amri iliyowekwa ya kusitisha kuapishwa ama kutekeleza uamuzi wa bunge letu la seneti, ni kumaanisha ya kwamba basi hamtakuwa na lolote ambalo linalisimamisha ama linakwaza serikali yetu kuendelea mbele na mipango ya kumwapisha Profesa Kithure Kindiki kama basi yule naibu wa rais ambaye atakayerithi Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini cha muhimu ni hivi, jambo hilo kwa mtazamo wangu, na nasema kwa unyenyekevu sana kwa sababu sijui mahakama itaamuaje, ni jambo gumu sana, kwa sababu unajua kuna mapingamizi mengi sana. Pingamizi moja ni kuuliza ama kutia doa biashara iliyotendeka katika bunge letu la seneti, ili likaenda likatoa ama bunge letu la seneti likaenda likatoa uamuzi kusema ya kwamba basi Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafaa aondolewe kutoka mamlaka bila kumsikiza. Kwa hivyo kuna pingamizi kana kwamba taratibu zile za bunge letu la seneti zilifuatwa kisawa, kirasmi. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ambalo limeletwa hapa na Sheria Mtaani ni kwamba kuna dosari kwa uamuzi ama hatua ya Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kumteua Profesa Abraham Kithure Kindiki kama yule ambaye atakaweza kurithi nafasi ambaye ama pengo lililoachwa ama litakaloachwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ni muhimu sana tuangalie ya kwamba kuna maswali ambayo yanaulizwa. Maswali mojawapo ni je, huyu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki anatosha kikatiba kuteuliwa katika nafasi hii ili kuweza kumrithi, ama kuna umuhimu wa kumteua mtu mwingine? Na je, rais anapoteua huyu Profesa Kithure Kindiki alihusisha tume huru ya uchaguzi IEBC katika uteuzi huu ili tuweze kujua kwa kweli Profesa Kithure Kindiki mwanzo amezaliwa katika jamhuri yetu ya Kenya. Pili, yeye ni mpiga kura katika jamhuri yetu ya Kenya. Tatu, yeye ni mwananchi pekee katika jamhuri yetu ya Kenya, ama basi ana wananchi mwingine katika jamhuri nyingine. Wajua? Kwa hivyo masuala haya ni masuala ambayo huwa kawaida yanafanyiwa udadisi na tume yetu huru ya uchaguzi IEBC, si rais Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Kwa hivyo kuna maswali, na ndiposa ili mahakama iweze pengine kupatia seneti mwelekeo ya kwamba wanafaa kuendelea ama serikali inafaa iendelee na uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki ama kumwapisha Kithure Kindiki kama naibu wa rais, lazima maswali haya kwanza yapate majibu, kwa sababu wakati ambapo Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki ataapishwa kama naibu wa rais, maswali mengi ambayo yatakuwa hapa mahakamani yatakuwa, kwa kimombo wanasema academic, yatakuwa basi bure, ya kipumbavu sana. Basi mahakama kuendelea kupoteza wakati, kuendelea kupoteza pesa za wananchi wa Jamhuri ya Kenya ili kuweza kuketi hapa kwenda kuzingatia masuala kama.
Na sasa hapa kuna maswali mawili. Naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, je, taratibu za seneti kama ziliweza kufuata katiba ya Kenya, na kama Profesa Kithure Kindiki naibu wa rais mteule, kama yeye anaafiki vigezo vya kuwa naibu wa rais, iwapo mahakama inaweza amua kwamba ile amri iliyotolewa Kerugoya na Nairobi kwanza iweze kuwekwa kando, alafu sasa waendelee. Sasa ina maana kwamba watakuwa wanaendelea na shughuli za kumwapisha, alafu mmoja elekee mahakamani apinge uhalali wa kuteuliwa kwa Profesa Kithure Kindiki, kwa sababu anasema kwamba kikatiba lazima kwamba yeye akiwa ni mfanyikazi wa serikali aweze kujiuzulu kwa miezi 3. Sasa hivi bado haijulikani kama yeye bado ni waziri wa usalama wa ndani au ni vipi. Hapo pengine kisheria itakuwa vipi?
Kwa kweli sidhani mimi kama mtu ambaye nimeweza kufanya kazi hii ya uwakili kwa miaka kadhaa kufikia sasa, sidhani kama itaweza kuwa kuonyesha ama pengine ishara ya hekma kutoka mahakama yetu hapa kuweza kubandua ama kutoa amri zilizowekwa na majaji ama jaji wa Kerugoya na jaji wa Nairobi ili kuondoa zile orders ama yale makataa ambayo yamesitisha kuapishwa kwa Kithure Kindiki. Na sababu ni hivi ya kwamba nikidhani, unajua, lazima tuweze basi kuilinda katiba ili taratibu zinazofuatwa ziwe taratibu ambazo zinaafikiana na katiba yetu. Iwapo pengine Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki atakuja aapishwe, wacha aapishwe baada ya sisi kuhakikisha ya kwamba taratibu zote ambazo zimewekwa katika katiba yetu zimefuatwa. Kama kuna swali ya kwamba Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki bado yeye anatuhudumia kama wananchi, kama waziri wa usalama wa sisi kama wananchi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo katiba inakataa, inatoa makataa ya kwamba mtu yote ambaye anashirikishwa kama mfanyikazi wa serikali ya Jamhuri ya Kenya basi hafai abadan katan kujihusisha katika uongozi ama kufanya siasa katika jamhuri yetu ya Kenya. Iwapo awe naibu wa rais, awe pengine mbunge, awe lazima aweze kujiuzulu ili aweze kupatia mwingine nafasi ya kutuhudumia, kwa sababu katiba yetu kidogo inakereshwa sana na ulafi.
Ulafi ambao tulikuwa tunaona hapo awali katika katiba ambayo ilikuwa ya kitambo, ya kwamba ulikuwa unaona mtu ambaye ni mbunge kidogo yeye bado ni waziri na kidogo unamsikia ameapishwa amekuwa basi naibu wa rais. Haswa hata ukizingatia Mheshimiwa Josephat Karanja yule ambaye alikuwa naibu wa rais mwaka 1989 88 pale. Wakati huo huyo naibu wa rais alikuwa mbunge wa eneo bunge la Mathare, na bado alikuwa naibu wa rais na bado alikuwa amepewa majukumu fulani kama waziri. Kwa hivyo ni jambo ambalo kidogo tumejaribu kuondoa tabia mbaya ya ulafi ambayo tulikuwa nayo pale, ili mwananchi wa kawaida akaweza akapata what is called quality services, yani akapata huduma njema sana kutoka kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hiyo mimi sidhani kuna uwezekano mahakama haya yataweza kutoa zile oda mpaka hii kesi iweze kukamilika. Hii kesi ikikamilika, ndiposa basi tutajua mbivu na mbichi. Kana kwamba hatua zilizochukuliwa pale katika bunge letu la seneti zilikuwa sawa, basi Rigathi Gachagua ataambiwa pole, wewe nenda nyumbani ama kata rufaa. Ama wakiweza kuamua ya kwamba taratibu iliyotumika ili kuweza kumappoint huyu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, kama zile taratibu zimefuatwa zikiwa sawa, majaji watatueleza. Kama mtu ako na shida aweze basi aende akakata rufaa, na hapo basi atakuwa na ruhusa ya kwenda kuapishwa. Sidhani kuna haraka sana ya kumwapisha huyu Profesa Kithure Kindiki. Nadhani cha muhimu sana, wakipenda mpaka tukae hapa usiku na mchana, ni tuweze kufanya kesi hii ili maswali ama maswala yote ambayo yanaulizwa katika mahakama haya yaweze kujibiwa.
Safi, maswali mawili ya mwisho. Tumeweza kumwona eti kwamba Rais William Ruto yeye ni interested party katika hii mahakama, katika hii kesi nzima. Pengine Mkenya aelewe interested party ni kusema nini na ni mbona je, rais wa taifa anaweza jihusisha na kesi yoyote, ukizingatia hapo awali wakati wa BBI kulikuwa na ile kesi ilikuwa eti kwamba rais hapaswi kujihusisha na maswala kama haya.
Naam, kulingana na uamuzi wa BBI uliotolewa na koti yetu ya upeo zaidi maarufu kama Supreme Court, ni kumaanisha rais anapoketi katika mamlaka yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya hafai katu kushtakiwa katika mahakama yetu, iwe pengine ni makesi ama kesi za jinaa ama hizi kesi basi za watu binafsi, ama kesi hizi za ukiukaji wa pengine amri zilizoko pale katika katiba letu. Na koti ya upeo ikapendekeza ya kwamba ingawaje kuna uwezekano ya mtu kukereshwa na mambo ama pengine maamuzi ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Hivi sasa tumeona ya kwamba Sheria Mtaani wameshtaki rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini si yeye directly. Wameshtaki rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia ofisi ya Attorney General. Kwa hivyo kama kuna ule Attorney General ndiye anafaa kushtakiwa yeye peke yake. Kwa hivyo ni kumaanisha hapo tunapoelekea hapo mbele, mimi nina uhakika ya kwamba kwa sababu sheria inatumika ili kuweza kutabiri hali ya mambo itakavyokuwa mwaka huu na mwaka ujao, ni kumaanisha kupitia uamuzi wa kesi ya BBI, Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia wakili wake ambaye amekuja hapa ambaye anajiita Dr. Adrian Kamotho, ataweza kutolewa katika taratibu zile zilizoko hapa katika mahakama yetu, na hatutakuwa na uwasilishi wake. Na mimi niko na uhakika kufikia sasa mahali nipo hapa ya kwamba aliwasilisha karatasi hapa, stakabadhi yake kotini, akipinga kuhusishwa kwake kwa jina lake katika kesi hizi ambazo zimeletwa hapa katika mahakama yetu makuu ya Kenya.
Safi. Wewe umepeleka kesi na umetajwa mmoja wa kati ya wale ambao ni petitioners. Pengine kesi yako kuhusiana na hii kesi nzima ni gani?
Naam, si mimi sijapeleka kesi. Kuna kundi la mawakili wachanga ambalo linaitwa Sheria Mtaani. Ni vijana barobaro, vijana chipukizi ambao wanajitolea kwa udi na uvumba ili kuweza kuwasaidia watu ambao kidogo wanadhulumiwa, watu ambao tunasema ni wanyonge. Kwa hivyo kwetu sisi usemi wetu si mnyonge hana haki. Usemi wetu kama Sheria Mtaani tunasema mnyonge ana haki.
Na tunaamini kwa haki, usawa na maelewano. Kwa sababu wengi wetu sisi mawakili, wengi wetu ambao tuko katika kundi hili ni watu ambao pia tumefanya kosi ya maelewano, ile mediation, ili kuweza kusaidia watu waelewane. Na niko na wasiwasi kidogo kwa sababu wakati kulikuwa na changamoto baina ya naibu wa rais na rais, hatukualikwa ili kuweza kuwapatanisha. Lakini tuseme pengine hapo pengine siku zijazo tutaweza pengine kusaidia. Lakini kwa sasa tumefika hapa mahakamani kuweza kuikinga katiba, kwa sababu kipengele cha 3 cha katiba yetu kinapendekeza ya kwamba kila mmoja wetu, wewe, mimi na wengine ambao hawako hapa na wale wengine wanatutizama nyumbani, sisi wote tuna jukumu kikatiba ya kuweza kuilinda katiba, kwa sababu katiba hii tunataka iweze kututumikia sisi tulio uhai, wale ambao hawajazaliwa na wale ambao watazaliwa na wale ambao hawajazaliwa, vizazi vyetu vijavyo. Kwa hivyo sisi tumeelekea, ama chama chetu cha Sheria Mtaani kimeelekea pale mahakamani ili kuweza kualika mahakama iweze kudadavua, kudadisi masuala mengi ambayo yalitendeka katika bunge letu la Seneti, na hapo baadaye tukaona ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia internal memorandum akaandikia spika wa bunge letu la taifa na akamwelezea kwa kinagaubaga ya kwamba yeye anapendekeza huyu Profesa Kithure Kindiki basi ateuliwe ili ajaze pengo ambalo lilikuwa anadhani ameliwacha huyu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo yale ni maswali ambayo tunataka kuuliza. Tunataka kujua pia umuhimu wa tume huru la uchaguzi maarufu kama IEBC ni lipi? Ni bure katika mchakato huu wote. Ni nani basi atatusaidia ili kuweza kuchunguza mambo ambayo IEBC imeundwa kikatiba ili kuweza kuchunguza kwa niaba yetu sisi wananchi?
Shikilia hapo. Tumezungumzia kuhusu sheria, nilikuona na sasa hivi kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa, kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah katika upande wa Ngong. Sasa tuzungumzie katika ulingo wa kisiasa, utuambie kama haya yote kisiasa inasema nini. Hiyo ni katika awamu ya pili. Endelea kulonga nasi 0782 705 705 na zama na sheria na ibuka na siasa. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ya Fungasha Kazi. Ninaye Shadrack Wambui wakili. Sasa anavaa kofia ya siasa, tuzungumzie kuhusu maendeleo ya kisiasa iwapo naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua ataweza kuondolewa na mahakama. Wambui, kuna mmoja aliyesema kwamba idara zote za serikali sasa ile executive, legislature na sasa hivi na hii ya idara ya mahakama, iwapo wataweza kumbandua Gachagua hataweza kusimama tena miaka yote yake yote ya kuwa humu nchini, na kuna wale ambao wanasema kwamba ni miaka 10. Tuelezee vizuri kisheria na vile vile kisiasa.
Naam, kisheria kwa kweli ni kwamba mtu yoyote ambaye ameng'atuliwa kutoka ofisi yake ama ofisi ya mamlaka ambaye alikuwa amepewa na wananchi, ameng'atuliwa kwa njia pengine ambayo tunaiona ambayo ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameng'atuliwa. Kwa uhakika kikatiba anakatazwa, anawekewa makataa ya kwamba milele na milele hataweza kutuhudumia sisi kama wananchi katika ofisi yoyote ile ya kiserikali. Hiyo pengine ni ile ya chura, hiyo pengine ni pengine kuosha, hata kuosha nyumba ama kuosha hata choo ile, hataruhusiwa abadan katan ili kuweza kututumikia katika jamhuri yetu ya Kenya.
Hii miaka 10 inatoka wapi basi?
Miaka 10 nikidhani tu ni zile longa longa za watu mtaani. Ni zile longa longa ambazo hazina msingi wowote katika katiba yetu. Hii ni kwa kimombo tunasema hii ni life imprisonment, ambaye mtu yote ambaye amefanywa kitu ni tangu impeachment anawekwa life imprisonment. Na hiyo ni katiba yetu inasema. Ukizingatia hali ama yaliyomfika Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, ukizingatia hali ama mambo yaliyomfika Mheshimiwa baba yao huyu ambaye alikuwa Waititu. Kwa hivyo ni mambo magumu sana, na ndiposa unaona Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweka asasi mingi sana, ameweka bidii na ameweka juhudi ili kuweza kujitetea, kusafisha jina lake. Kwa sababu kuna upepo ama wimbi fulani ambao unapita unaoitwa Dr. William Samoei Ruto. Ukishapita basi kuna wale ambao watakuwa pengine wanajipendekeza ili kuweza kurithi nafasi ile.
Kwa hivyo lazima aweze kujipigania ili siku zijazo, siku za usoni, aweze kuwa na nafasi katika uongozi wa Jamhuri ya Kenya, ama awe pia na usemi katika unajua pitepite zetu hapa za siasa katika jamhuri yetu ya Kenya.
Wanasema kwamba wakati ule ambao naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki alikuwa anateuliwa, kuna wale ambao walidhani kwamba yeye atakaa tu miaka 3 alafu baadaye mwaka 2027 aweze kutupiliwa mbali na rais wa sasa William Samoei Ruto, kwa sababu wanadai kwamba hana yale mashiko, hana ule mvuto wa kisiasa kule mashinani, hasa katika jimbo la Mlima Kenya. Na hapo awali walikuwa wanasema kwamba naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua aliweza kupewa ile nafasi kwa sababu yeye ako na ule uwezo wa kuwashawishi watu waingie katika upande mmoja wa kisiasa na waunge mkono rais wa sasa hivi William Samoei Ruto. Kisiasa unadhani kama Profesa Kithure Kindiki atakuwa na uwezo wa kuwashawishi wale ambao ni wakazi wa Mlima Kenya kuunga mkono hii serikali?
Kwa kweli tumpatie Profesa Kithure Kindiki maua yake akiwa uhai na akiwa sawa na imara katika ofisi zake. Kwa kweli Mheshimiwa Kithure Kindiki ni msomi. Ni msomi ambaye amefikia sasa, amepata ama ametukwa tuzo la profesa. Na hilo ni qualification ambayo unampatia kwa bure. Lakini yule Gachagua, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye kusema kweli masomo yake hajafikia kiwango cha yule Profesa Kithure Kindiki. Lakini ili tuweze kujibu kwa usawa swali ambalo umeuliza, ni muhimu sana tuweze pengine kutembea katika vitabu vyetu vya historia. Ukijaribu kuangalia hapo awali mwaka 2022 wakati Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto alikuwa na nafasi ya dimu ya kumchagua atakayekuwa naibu wake. Ikumbukwe Profesa Kithure Kindiki alipata kura mingi sana kutoka kwa wale wabunge ambao walikuwa kutoka eneo la Mlima Kenya, na wakapendekeza ya kwamba wao wanaonelea kwamba Profesa Kithure Kindiki kwa sababu ya usemi wake, kwa sababu ya usomi wake na kwa sababu ya pengine ile track record yake, ametosha kuwa naibu wake wa rais. Lakini Daktari William Samoei Ruto ambaye si mjinga kisiasa akaamua ya kwamba akizingatia vikwazo ambavyo vilikuwa mbele yake, haswa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wakati huo ambaye alikuwa anajaribu kupigia upato Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akaonelea ya kwamba Profesa Kithure Kindiki hana ushawishi, hajatosha mboga kuweza kupigana vita hivi vya usemi, vya ndimi na wale watu ambao walikuwa wanapingana naye kisheria. Kwa hivyo hapo ndiposa Mheshimiwa William Samoei Ruto akaamua kwa mapenzi yake kumteua Rigathi Gachagua na akamwacha huyu ambaye ni profesa, amesoma na akapata taji nyingi sana katika sekta ya kiakademia. Kwa hivyo ni kumaanisha hapo awali na hata sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuwa anaonelea wakati huo wa 2022 Rigathi Gachagua alikuwa anatosha. Lakini sasa kuna mambo ambayo yamebadilika. Mambo mengi ambayo yamebadilika katika sekta hii ya kisiasa ambayo pengine imemfanya rais ushawishi wake ukawa tofauti. Mwanzo rais aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta haonekani katika sekta ya kisiasa, haonekani kabisa. Pili, yule ambaye ni Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa anatishia kidogo ameraiwa akapewa peremende, ameraiwa akaja pande ya serikali, na kwa sasa ni opposition ambayo iko ndani ya serikali. Kwa hivyo tisho ambalo Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuwa anaona kwa kupitia Uhuru Muigai Kenyatta na kupitia Raila Amolo Odinga haipo tena. Kwa hivyo kufikia pale ndiposa unaona akamtoa akamfurusha Rigathi Gachagua, akaamua sasa wacha aendee mtu ambaye kidogo anaonekana ni mpole, ni mtu ambaye pengine amesoma, ni mtu ambaye pengine anapendeka. Kwa sababu semi nyingi sana za Rigathi Gachagua ndizo ni semi ambazo zilimfanya kidogo akadai, akarai na akawa na maadui mwanzo. Na pili ni semi ambazo zilimfanya Kidogo aonekane mtu ambaye ni madhubuti, mtu ambaye anaonekana ni kama kana kwamba anashindana na yule ambaye ni mkubwa wake William Samoei Ruto. Na ndiposa kisiasa ikaonekana ya kwamba huyu ni manufaa yetu ili kuweza kumtoa na kumng'atua, na kwamba si wa maana kufikia sasa.
Ukiangalia hesabu ambayo watu nasema Rais William Ruto hajawahi shindwa katika uchaguzi wowote. Wanahesabu toka mwaka 1997 hadi kufikia sasa, wakati ule ambaye aliweza kuingia akiwa kama rais hajawahi shindwa. Je, unaona kama hii hesabu ambayo amefanya, ukiangalia katika jicho la kisiasa, ataweza kufua dafu ikizingatiwa kwamba hakuna yule ambaye hawezi penda zile kura za Mlima Kenya?
Naam, Waswahili Zablon wanasema hujafa hujaumbika. Kwa hivyo kufikia sasa nadhani haitakuwa kamili kama watu ambao wako uhai kusema kwa kauli moja ya kwamba kwa sababu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto hajawahi shindwa kisiasa, basi haezi shindwa. Hapo awali tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka huu tuliona ya kwamba baada ya vijana chipukizi kukimbia na kuweza kujiwakilisha katika bunge letu la taifa kuelekea pale, na hata wengine wakapoteza uhai wao, Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anajulikana kwamba wakati mwingi huwa arudi nyuma, aliweza akarudi nyuma. Yule Rais William Samoei Ruto ambaye alikuwa anasema hakuna hataunda serikali ya mabwanyenye ya kugawana nyadhifa zilizoko pale katika serikali yetu, aliweza akameza matapiko yake na akakubali kumsongea Raila Amolo Odinga na wale watu ambao walikuwa wanashirikiana naye kwa karibu na wakakaribisha katika serikali yake. Kwa hivyo si kumaanisha ya kwamba huwa hashindwi. Tuseme ukizingatia pengine siasa za uchaguzi, hizo ndio siasa za uchaguzi ambazo tumekuwa tukiona ya kwamba hajaweza kushindwa kufikia sasa. Na kwa sababu tunatarajia atajiweka katika uga wa kisiasa ikifikia ni mwaka 2027, tunatarajia ya kwamba wakati huo muhula wake wa mwisho atakaposhinda, ndiposa pengine tutasema kwa kauli moja uliyosema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto, ikija ni michakato ya kisiasa kuchaguliwa na watu wa umma ama umma, kwa kweli rekodi yake inadhihirisha ya kwamba hajawahi shindwa. Lakini kwa sasa itakuwa kauli mbiu sana kusema ya kwamba hajawahi shindwa. Na iwapo tunaongojea tuone mwaka 2027 kutakuwaje.
Profesa Kithure Kindiki, iwapo ataweza kuingia afisini, unaona kana kwamba atakuwa na nafasi nzuri ya kuingia kama naibu wa rais wa sasa hivi Rais William Ruto, iwapo mwaka huu 2027 siasa pengine zinaweza kuwa kwamba zimeweza kubadilika, uwezekano wake wa kusalia katika kile kiti iwapo mahakama itaweza kumbandua kikamilifu Rigathi Gachagua uko vipi?
Naam, mzungu anasema you cross the bridge when you get there. Wajua watu wengi hawakuwa wanafikiria mwaka 2022 ya kwamba itafika wakati kuwe na tofauti kati ya rais na naibu wake Rigathi Gachagua. Ukizingatia pengine zile posta zao walikuwa wanazitoa, ulikuwa unaona imeandikwa hapo chagua Rigathi, chagua Ruto. Yaani jina la Rigathi Gachagua likatoholewa, likaletwa ya kwamba ni chagua Ruto kutoka kwa jina Gachagua. Kwa hivyo na wakaja wakasema ya kwamba kidogo Mheshimiwa William Samoei Ruto akanukuliwa na vyombo vyenyu vya habari akisema ya kwamba yaliyomfika yeye kama naibu wa rais wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta hayatamfika naibu wake, liwe mchana iwe usiku. Lakini kufikia sasa tunajua ya kwamba mambo hayo yote yalikuwa tu mambo ya usemi kwa mdomo na hayajatimizwa. Kwa hivyo iwapo Profesa Kithure Kindiki ama je, Profesa Kithure Kindiki atakuwa naibu wa Mheshimiwa William Samoei Ruto wakati tunaenda uchaguzi wa mwaka 2027? Hilo ni jambo ambalo lazima tutarajie kuona. Tulivyoona wa sasa ni kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto tabia yake imekuwa, ama tulivyoona kwa mfano ambao tunaona wa Rigathi Gachagua ni kwamba anajaribu kutumia mtu ili kuweza kuvuka upande mwingine wa kisiasa.
Ambao wana hii dhana kwamba siasa zina usaliti mwingi sana, na tuliweza kumsikiza naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua akiweza kuibua madai yale eti kwamba mambo na usaliti na conmanship. Pengine kwa Mkenya yule ambaye anakutazama, unaweza mwambia vipi kuhusu haya mambo ya usaliti na kuna maazimio ya kuwa kiongozi katika nyakati zijazo, akizingatia kwamba hizi siasa zimesheheni usaliti na madai ya Gachagua ya conmanship?
Naam, ni ukweli tabia ya siasa za Jamhuri ya Kenya zimesheheni usaliti mwingi sana. Na usaliti huu unaanzia wakati ule hapo awali, mwaka 1961 na 62 na 63. Wakati ambapo Jaramogi Oginga Odinga alipewa nafasi adimu ya kutuongoza kama Jamhuri ya Kenya na akakataa nafasi ya uongozi. Akasema ya kwamba atakubali tu nafasi ya uongozi hapo hapo ambapo wale wakoloni watamwachilia Mzee Jomo Kenyatta na wengine. Na Mzee Jomo Kenyatta alipoachiliwa na akasema ya kwamba Jaramogi Oginga Odinga akasema ya kwamba yeye maonezi yake ni kwamba Mzee Jomo Kenyatta anafaa kuwa prime minister, anafaa kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya, na akampatia nafasi ile. Na hapo tukaona ya kwamba yule Jaramogi Oginga Odinga akapewa nafasi ya kuwa naibu wa rais. Lakini chini ya miaka 2 kukawa na zile tofauti kati ya rais na yule naibu wa rais, na akajingatua kutoka mamlaka akaenda akachaguliwa kama mbunge. Wakati huo ilikuwa inaruhusiwa. Kwa hivyo hii ni historia ambayo tumekuwa nayo kutoka hapo awali kufikia sasa. Na tabia kama hizi za ulaghai na usaliti zilijaribu kupunguzwa na katiba yetu mpya tulionayo baada ya katiba na the Political Parties Act kuleta mapendekezo ya kwamba mnapoungana na mtu kisiasa lazima kuwe na zile ama kuwe na yale makubaliano ya kisiasa maarufu kama MOU, makubaliano. Na ndiposa ulimuona Mheshimiwa Rigathi Gachagua akileta stakabadhi za kuonyesha shareholding ya watu wa eneo ya Western Kenya, watu wa eneo ya Mombasa kule Pwani, Kilifi, uliona. Na zile stakabadhi tayari zimewekwa, zimepelekwa katika ofisi ya Registrar wa Political Parties ili kuweza kukinga zile ama kupunguza usaliti ambao kawaida sisi huwa tunauona katika uongozi wa Jamhuri ya Kenya. Na ndiposa kidogo sababu ya kukosa maarifa ama kuwa na imani ambayo kufikia sasa imekuwa ni potovu, Rigathi Gachagua akakubali kuingia na makubaliano ya kimdomo tu na Mheshimiwa William Ruto, na hakuweza kujikinga na usaliti ambao tunauona kawaida katika uga wa kisiasa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wa sasa wengine sisi kama watazamaji na yule ambaye ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua tumejifunza na amejifunza mengi. Ndiposa kuelekea mbele atajua ya kwamba lolote lile ambalo wanasemezana na mtu yote ambao wanajaribu kuingia naye katika makubaliano ya kisiasa yasiandikwe kwa mate, yaandikwe kwa wino, ili wino ule uweze kutumika kuwa ni stakabadhi ambazo zazitumia kuweza kujipigania katika ofisi ya Registrar of Political Parties.
Nimewasikiza viongozi wengi kutoka upande wa Mlima Kenya wanasema kwamba katu watakubali tena kuelekea harusi na Mercedes ya wenyewe, lakini sio neno hilo. Tuzungumzie hili la mwisho. Ukipewa nafasi ya kumshauri naibu wa rais aliyebanduliwa, utamwambia nini wakati ule ambao Kenya nzima Wakenya wanaendelea kuzungumza kuhusu yeye? Hata ile ripoti imeweza kutoka katika Infotrack inasema kwamba kwa umaarufu yeye ni watatu humu nchini. Unamshauri vipi?
Ushauri wangu utakuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, endelea kujikaza. Wanasema kwa lugha yetu ya kimtaa, mwanaume ni effort. Endelea kujikaza, hamna lolote ambalo linakuja rahisi. Na kuna wengine wengi ambao walipitia matukio ambayo yalikuwa pengine ni makali kuzidi yake, haswa ukimzingatia Mzee Jomo Kenyatta aliweza akafungwa katika Kapenguria, akawekwa kule na wale wengine wa sita ama watano.
Na baadaye baada ya kutoka pale akaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hapo baadaye tumekuwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, aliweza akafungwa kwa muda wa miaka 7, na baadaye baada ya kufungwa kwa muda wa miaka 7, wa sasa tunamuita the enigma in the Kenyan politics. Tumekuwa na viongozi wengi, Nelson Madiba Mandela ukiteremka pale katika nchi ya South Africa, ambapo aliweza kufungwa miaka 24 katika Robben Island. Baada ya kufungwa na kutoka akawa rais wa Jamhuri ya South Africa. Ukizingatia pia Mugabe, Robert Mugabe, kabla pengine kichaa kumfika, aliweza pia yeye kufungwa, na baada ya miaka 11 baada ya kutolewa katika gereza akatoka akawa mtu maarufu zaidi, akapewa uongozi wa Jamhuri ya Zimbabwe. Kwa hivyo mapito ama shida zinazomkumba rais ama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya si mambo mageni. Ili dhahabu itwe dhahabu, kawaida huwa inapitishwa kwa moto. Na wakati wake akibaki imara, akiomba Mwenyezi Mungu Rabbana wa Taala ili aweze kumkinga na changamoto hizi zote, kuna siku, pengine ipo siku ambapo atafua dafu katika vita hivi, ataweza kurudishwa. Uamuzi wa seneti uliotolewa ya kwamba yeye ni amekiuka vipengele fulani vya katiba vitaweza pengine kutolewa. Wale watu ambao walihusikana katika mchakato huu wote, haswa Mheshimiwa Gladys Boss Shollei ambaye ni women representative. Ni women representative Uasin Gishu na naibu spika katika bunge letu la taifa. Ikumbukwe Boss Shollei hakutoka, alikuwa hapo awali ameajiriwa katika idara ya mahakama na hakutoka kwa shangwe na vigelegele. Alitoka kwa njia ya aibu, njia ambayo alikuwa anaficha kichwa chake. Lakini baada ya kupigana kwa miaka mingi, nikidhani mwaka wa 2022 ukatoka uamuzi kutoka koti ya upeo zaidi ukampatia hali njema, ikaamua ya kwamba kung'atuliwa kwake kwa ofisi hakukufuata zile taratibu za sheria na rekodi yake ikasafishwa. Kwa hivyo rekodi ya huyu Rigathi Gachagua, iwapo akijikaza, akijikakamua na akimwomba Mwenyezi Mungu, ataweza kuondoa tope hili ambalo amepakwa na serikali ya sasa, na atakuja awe pengine mtu mwingine maarufu na mashuhuri. Kufikia sasa mi nadhani, na nasema pengine kwa kukamilisha, ni kwamba kufikia sasa amesoma. Unajua kuna university inaitwa University of Life. Kidogo amepitishwa through a crash system ya University of Life, amesoma na akipewa nafasi nyingine sidhani atarudia mambo ambayo pengine alikuwa anasingiziwa ama alikuwa anasemwa amefanya.
Shadrack Wambui, asante sana kwa muda wako.
Na shukran sana, nashukuru Zablon.
Asante. Nafungia kazi hapo. Gachagua naiba usemi wake alisema kwamba yeye ni chuma ya zamani, mimi ni chuma ya sasa na azama kikamilifu. Tupatane wiki ijayo. Kuwa na usiku mwanana. Kwaheri.